Tusikizane hapa, bunge power. Kuna jamaa nasikia hapa amewakasirisha sana. So tuanze hivyo. Tuanze hivi. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Wasituletee bwana. Acha tuanze hapa. Mimi leo niko na agenda mbili. Kiasi tusikizane tu. Mtapata time mtaongea. Leo niko na agenda mbili na time mnaona hakuna. So tusikizane tu tuende haraka haraka. Agenda yangu ya kwanza ni Bomas, agenda ya pili ni ya MPs. Tuanze na hiyo ya Bomas haraka haraka. Sasa acha niwaulize, nyinyi mnajua Bomas mahali iko? Mnajua pahali Bomas iko? Mmefika Bomas? Nyinyi mkiangalia hiyo Bomas value yake ni kama pesa ngapi? Inaweza fika 1 billion. Ukiangalia tu bila land, manyumba tu. Mkiangalia tu inaweza fika 1 billion. Sasa sikia hapa ile maajabu iko kwa hii serikali. Hii Bomas imefanyiwa renovation 2022 nadhani na Uhuru, imefanyiwa na 96 million shillings. Hata sio hiyo billion Isaac. Hiyo ilikuwa ya KICC. Ya Bomas imefanyiwa renovation 96 million shillings. Miaka mbili tu zimepita. Sasa tuanze na ile significance ya Bomas. Bomas ni center ya utamaduni, Bomas ni conference facility. Bomas inatumika tu kueneza tuseme tu utamaduni sana sana. So inatuletea tourism revenue na ina promote culture ya Kenya na inaleta tu revenue kidogo ya ticket sales. Sasa hiyo valuation ya Bomas haiwezi fika 1 billion bila hiyo land valuation, buildings tu peke yake na hiyo facility. Sasa wamerenovate Bomas na 96 million, miaka mbili tu zimepita, hawajachoka. 2024 wamerudi tena na wanataka kurenovate the same same Bomas, na hata si 1 million, si 1 billion, wanataka kuirenovate na 31 billion. Sasa nyinyi mnakubali hiyo maneno? Kwani nyinyi ni watoto? Kwani huyu jamaa anawaona aje? Mimi niliwaambia hii serikali inatengeneza pesa mara mbili. Mambo ya kwanza ni wizi, ya pili ni wizi. Hakuna njia nyingine. Wizi number 1, number 2 wizi. Na hii wizi inatumiwa kwa hizi contract, hizi PPPs. Kwanza hizi PPPs mjue ni za Ruto. Msiambiwe oh Murkomen analeta, oh sijui Said Duale ataleta ya hospitali, mjue si ya Duale. Hizi PPPs ni za Ruto. Ni njama yake ya kukula. Na sababu hawezi enda pale CBK aseme nipeeni pesa, anakula na hii contract yenu. Sasa hii Turkish company imepewa renovation ya Bomas na 31 billion. Muende mchunguze, mnaweza pata hiyo Turkish company ni Ruto. Si nyinyi mnajua Adani alikuwa Ruto, si mnajua? Si ndio alimleta? Na akachukua mzee wetu, sijui kwa nini Raila alijiingiza kwa hiyo mix. Nyinyi mnajua Adani ni mbaya, akamtetea. Sasa nyinyi mnakubali Bomas ifanyiwe renovation na 31 billion? Mnakubali? Hii KICC valuation yake ni 6 billion. Hii KICC mnaijua? Sasa imagine kama valuation ya KICC ni 6 billion, ya Bomas haifiki 2 billion na wanataka kurenovate na 30 times the value of the property. Hiyo mnakubali? Haya, tumalize hapa kwa jamaa hawa ma MP. Hawa majamaa ma MP wametuzoea. Semeni wametuzoea. Hawa ma MP tuko nao, hakuna kazi wanajua. Ya kwanza, hii legislation hawawezi. Legislation ni kutengeneza sheria. You know, hizi bills zenye ziko parliament mingi sio wabunge wenu wanatengeneza. Nyinyi mnajua ile finance bill ya 2024 haikuwa ya wabunge. Si mnajua mwenye aliandika? Mnataka tuseme? Endeni muangalie, si mnajua mwenye aliandika? Sasa kama wameshindwa na legislation, sio ni ya kwanza wameshindwa. Tuingie kwa hii representation. Hapa kwa ground mnasema aje? Mnasema Ruto must go. Nyinyi mmesikia MP wenu akisema Ruto must go ama akisema 10 bila break? Mmesikia gani? Tumesikia 10 bila break. Ni kumaanisha hapo kwa representation wameanguka ama hawajaanguka? Tumalize kwa hii ya mwisho. Inakuaga representation, legislation na oversight. Ile oversight ya ile upuzi iko kwa hii serikali imebaki na nani? Si wameachia Auditor General na Control of Budget. Kuna MP mwingine mmeona akifanya oversight hii Kenya? Kuna mmoja. Kuna mmoja Ndindi Nyoro anaongea sasa hivi, wakati alikuwa kwa serikali ali oversight. Hapana. So tukubaliane hapa, ma MPs wenu wameanguka ama hawajaanguka? Si wameanguka? Si wote wako chini? Hawa jamaa tunafaa tuwapeleke nyumbani. Sababu ma MP wenye tuko nao ni kwaya ya Ruto, ma MP tuko nayo ni ma don't care. Semeni don't care. Hawajali sababu mfuko yao imejaa. Ma MP wenye tuko nao wote ni wezi. Na ndio sababu walichaguliwa na hii kiti wakitafuta CDF.
Ukitoa CDF, ma MP wote wataachana na hiyo kiti. Ni wizi tu wanataka. Mbona hawataki kiti ya senator? Mbona hawataki kiti ya MCA? Ndio waibe CDF.
Thank you very much. You know, we don't have those.
Asante sana Bwana President na Spika pamoja. Kwa kweli Bwana Spika umeleta mjadala mzuri sana, na kitu ambaye nataka kuongezea, sababu already tumeipitisha, ni hivi: hao wanasiasa ambayo wanatupigia siasa 24/7 kila siku, oh, Ruto must go nini nini, akina Rigathi Gachagua, akina Kalonzo Musyoka, ni nini ambaye mnaleta kwa nchi ili pia sisi kama wananchi tuone mnafanya kitu mzuri ambaye inaweza saidia mwananchi wa kawaida? Sababu kila siku nikisikiza Bwana Rigathi Gachagua ni mimi nilisalitiwa, Ruto must go. Bado mnangoja tu huyu mzee Raila ambaye ametusaliti arudi atoe mjadala ya kuongelelea. Kwa saa hii Raila Amolo Odinga ndiye ameleta hii mjadala ya CDF ikuwe disband from parliamentary. Nyinyi kama viongozi akina Rigathi Gachagua, akina Kalonzo, hao watu wote, ni nini ambaye mmeleta ama ni nini ambaye mmewahi ongea ili tuongelelee venye saa hii tunaongelelea mjadala ya Raila kuleta? Inafaa tubadilike kama wananchi. Kitu ikiwa mzuri vile Raila ameleta hii maneno ya CDF lazima iende, lazima tuisupport. Sababu gani? Hatuoni faida ya CDF kupitia wabunge. Kama tunaweza hesabu wale wabunge ambaye wanatumia CDF vizuri, hawapiti 10, hawapitangi 10. Lakini hao wengine ambaye wanapiganga mdomo akina Junet Mohamed wamekula hii pesa ya CDF for more than 3, 4 executive terms, na hatuoni any maendeleo ambayo wamepeleka pale kwao. So Mr. Raila Amolo Odinga, asante kwa kuleta hiyo mjadala, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba sasa vile umeileta ya kwamba tunakusupport. Kitu ambaye tunajua ni hii, mtu ambaye atakuwa president 2027 bado hatujui ni nani, lakini kivyangu ningependa tutafute mtu ambaye hajawahi fanya corruption hata moja, lakini mtu ambaye najua anaenda nyumbani ni William Samoei Arap Kipchirchir Ruto. Yeye lazima aende. Kama mnataka kujua lazima aende. Mliona kitu ilifanyika pale Siaya, Bwana President, uliona kitu ilifanyika pale kwenyu, eh? Rais anaongea na wananchi wanamwambia Ruto must go mbele ya Raila Amolo Odinga, na hapo ni home turf ya Raila Amolo Odinga. Hiyo inamaanisha ya kwamba wananchi wamechoka na viongozi ambaye hawafanyi kazi vizuri. Hata legislatures hakuna kazi ambayo wanafanya. Vitu ambayo inafaa wapitishe wanalalisha, vitu ambayo inawafaidi ndio wanapitisha. So Bwana President, umenipatia muda, nimekuibia muda kidogo, lakini sisi kama wananchi tuamke na tukatae hii maneno ya kutembezwa kila mahali ya oh, tutatenga, tutafanya, tutafanya, tumefanya, na hatuoni kitu ambayo imefanywa. This time round Kenya tunaenda kuwa Kenya for Kenyans, not Kenyans for leaders. We don't need these leaders to lead us with corruption. Hatuhitaji kabisa. Heri tuchukue president akuwe president wetu, heri tuchukue president akuwe president wetu wa Kenya. Spika tumpatie uongozi ingine kubwa pale kwa serikali, sijui ni gani, sielewi, lakini Mungu awabariki. Asante sana Bwana Spika.